Aha. Kwenye haya maisha bwana, kuna vitu fulani unajua waga vinachekesha. Kwa mfano watu wanaopenda kuwafanyia wenzao mambo mabaya au kuwakosea, hawa watu wanaishi maisha magumu. Wanateseka. Kwa sababu muda wote wanakuwa wanakufuatilia, wanaona umefanya nini leo. Na kwa mfano kama sisi ambao tunapenda kupost post vitu. Yaani sisi ndio watu tunawatesa sana. Yaani kwa sababu ukipost tu kitu fulani, anatafuta je kimemgusa kwa namna gani? Kimemgusa wapi? Sasa sometimes sisi wengine tunapost tu vitu kwa ajili ya kuelimisha watu wengine na watu mbalimbali, watu wajifunze. Lakini yule ambaye alikufanyia jambo au yule ambaye anakufatafata sana, yule anayefuatilia maisha yako, basi huwa anahisi kama vile umemgusa. Aisee, wanateseka sana. Hebu ishini maisha ya kawaida bwana, ili mpunguze mateso. Unajua mateso mengine mnajipa wenyewe. Mnateseka tu wenyewe bila sababu za msingi. Hebu ishini kawaida tu bwana. Yaani ukuwa tuna maisha fulani hivi neutral. Sio lazima uwe unaishi maisha fulani ya mitego mitego, maisha fulani ya kujinasa nasa mwenyewe. Enjoy. Maisha yako rahisi sana. Baada kwa sababu utafika sehemu kila mtu anakuwa na kazi ya kumfuatilia. Leo kaposti nini? Leo kafanyaje? Huyu amenisema huyu. Huyu amenigundua huyu. Huyu atakuwa wameshamwambia huyu. Huyu, yani wewe uko unaishi maisha haya, unajitesa. Yani wewe tayari uko jehanamu wakati bado siku ya mwisho ya kiyama haijafika. Alafu wewe unakuwa kama vile kitimoto, unajikanga kwa mafuta yako mwenyewe. Poleni sana bwana. Hebu acheni hizo mambo. Maisha achilieni, achilieni magumu hayo. Ishi kawaida tu. Yaani ishi kawaida kiasi kwamba jambo lote likitokea amini kwamba halina uhusiano wote na wewe na ulichokifanya, halina uhusiano wote na maisha yako. Yes. Kwa hiyo that's